Tumalizie hapo, nikushukuru sana. Unayo mengi sana kuzungumza.
Na mengi mimi naumia haswa na hii timu yenu ya Azam. Mimi ndio roho ya niuma, kwa sababu Azam na Coastal Union wafanana mchezo wao, na ndio timu ambayo ilikuwa ndio leo hii iwe fainali.
Na Coast. Yaani kwa nani wewe Azam na Coast?
Na timu yote, lakini Azam ndio timu ya kwanza kwa fainali, na Azam ndio timu ambayo tulikuwa tunaitegemea sisi kuleta kombe la Afrika hapa. Sawa? Lakini wamepotea. Aibu kubwa sana kwa mtu kama Azam, anamiliki uwanja mkubwa, anamiliki viwanda vikubwa, kuwa na timu dhaifu. Idris Mbombo amecheza mechi zisizopungua 25. Amefunga hat-trick moja, vyombo vya habari vyote vya msifia Idris Mbombo. Sasa ni ufinyu wa akili. Saa nyingine nyinyi waandishi mnauzungumza mpira kwa mwauzungumza tu kutoka kwenye vichwa vyenu tu wenyewe mnavyoelewa, lakini hamutaki kufuata wale watu wakauzungumza.
Ni miemko.
Kuna watu wanazungumza mpira kina Said George, kina Salimu Amiri, kina Kibadeni. Wafateni wale ndio wawe wachambuzi jamani, msiingilie kazi ambayo iwahusu.
Nikushukuru sana Mkongwe, nikushukuru sana.
Bado usinikatishe.
Twende Mkongwe, unayo mengi, twende.
Mwakumbuka juzi juzi tu kumefanyika vikao vya waimbaji, wasanii. Akachukuliwa kijana mmoja sijui aitwa nani, awe ndo mzungumzaji wao.
Steve.
Mwakumbuka eh? Mwakumbuka eh?
Steve nakumbuka.
Wale waimbaji wote walifanya nini? Walisema nini?
Walikataa.
Sasa mbona sisi watu wa mpira tukubali kuzungumziwa mpira wetu na watu ambao si wa mpira?
Nini kifanyike sasa?
Watafute watu wachambuzi waliocheza mpira. Wachambuzi waliocheza. Hivi samani Ali Mayai mwamjua?
Alima yetu tunamjua.
Nimecheza naye, sawa?
Ndio.
Wamuona akizungumzia mpira?
Ndio tunamuona.
Wamuona akizungumzia mpira?
Namuona.
Azungumza mpira unaotakiwa kuzungumzwa na wale wachezaji wakubwa wa Uingereza, unaona wanazungumza wale kwenye ile sasa match analysis Waona wale? Sasa wale ulishawahi kuona wale wamemchukua mwimbaji mpira, mwimbaji nyimbo hizi wakamwambia aje azungumzie?
Hawana masiara hao.
Ushawahi kumuona mtu achekesha akaja akazungumzia mpira kule kwao?
Hapana.
Wanaochukua kina Owen kwa sababu wale wamezaredi wale mza mpira.
Wakina Owen wale. Wamecheza mpira miaka mingi kwa mafanikio.
Sasa nyinyi hamuoni hilo.
Tunaliona.
Sasa mwataka tuje tuambie? Mwataka tuseme nini?
Nataka tulifanye kuanzia leo.
Basi angaikieni kwanza hili letu sisi. Leo tumekuja kuangalia fainali bora. Sio bora fainali. Nadhani hata nyinyi waandishi mmeona.
Tumeona mazingira na maandalizi.
Coast Union ina watu. Coastal Union ukiondoa Yanga na Simba lazima uitie Coastal Union na African Sports. Lazima. Na ndio timu pekee ambao zilikuwa zafanya zinavyotaka baina Tanga zikicheza na hizi timu mbili Dar es Salaam tunafanya tunavyotaka. Sasa hivi tumepotea kwa sababu hatuna hela. Sawa?
Ndio.
Hatuna zile hela za Yusuf, huyu Yusuf Bakhresa.
Hela.
Angetupa yeye tu milioni 500 nyingine hizi. Hii timu mimi nakwambia yachukua ubingwa. Tuwacheza mechi 20 na timu yachukua ubingwa. Watu wa mpira wapo kaka. Kuna watu wa mpira Coastal Union. Sio hawa piga piga porojo tu. Sawa? Nyinyi mnawapiga porojo na nyinyi waandishi wa habari ndio mnawasupport hawa. Maana nyinyi wenyewe hamuoni raha mpaka mwaite awazungumze. Sijui mtu anakuambia nini? Mtangazeni mtoto wetu GEORGE Mpole amekuwa mfungaji bora.
Ndio.
Sawa? Itachekesha ikionekana tunzo ya mchezaji bora enda kwa mtu mwingine, huku GEORGE Mpole ana goli 17 hana tunzo. Itakuwa itachekesha sana, yani vichekesho. Wewe ya kuingia moja jumlisha moja wapata mbili. Wakati moja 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 ukiweka na moja si hawa 11.
Unapata na kwa 11 ukizileta kwa pamoja.
Ukisema kwa pamoja ya 11.
Na kwa 11.
Hawa watoto wetu. Sisemi hawa vijana wengine kina Mayele kina nani, wameleta mwamko.
Wameleta hamasa.
Lakini wale ndio wanaotufundisha sisi mpira kaka. Sababu wale wenzetu wako juu.
Ndio.
Ndivyo kaka, lazima tukubaliane.
Ndio.
Lazima umpe nafasi yake. Yuko vizuri, lakini pamoja kwamba yuko vizuri, hata yeye nadhani sasa hivi ukimwambia achague, atasema mpeni Mpole, kwa sababu yeye pia kishatosheka.
Ndio. Ndio.
Umri wake mkubwa.
Na alikubali na alimpatia paka na zawadi ya pesa.
Unaona sasa? Yeye mwenyewe anakubali. Mimi uzuri yule jamaa nampenda, huyu Mayele nampenda.
Nampenda kwa sababu gani? Anawafundisha watu wetu jinsi wa kuwa kama yeye. Kwa kuwa kama yeye. Mimi alafu mimi nawaheshimu nyinyi Yanga Afrika. Nawaheshimu Yanga Afrika vizuri sana. Naheshimu Simba vizuri sana, lakini uendeshaji wenu wa hivi vilabu si uheshimu. Mna siasa nyingi. Hii mpira hutaki siasa. Sawa kaka? Tubadilikeni, tufanye mambo mazuri, tucheze mpira wetu. Sawa? Mimi nawaombea Mungu tumalize hii mechi. Mungu akipenda mwakani nitafute, ndio nitakufahamisha sasa. Unaona usajili huu sasa. Usajili wa Coastal Union wa safari wauona? Coastal Union hatufungwi nyumbani sisi. Lakini safari tumefungwa mechi 7. Ushaelewa? Sisi huwa hatufungwi nyumbani. Ukitufunga nyumbani wewe umeotea sana. Lakini ligi yenyewe haieleweki kaka. Tulikuwa wa mwisho juzi tu. Tumeshinda mechi 3 tumekuwa 4. Sasa kuna ligi hapo. Siasa nyingi.
Nikushukuru sana mkongwe.
Haina neno ndugu zangu, haina neno.
Nikushukuru, lakini najua unayo mengi, tutakutafuta wakati mwingine uwe nasi.
Tuzungumzeni mpira kwa sababu gani? Hiyo ndio kazi yetu sisi. Sisi tumetoka kwenye familia ya mpira. Tuzungumzieni mpira na tuwapromote hawa ndugu zetu. Mpira una pesa sasa hivi kaka. Mtu anaingia mkataba, ukiambiwa yule achukua milioni 10 utacheka wewe. Sasa kile unacheka peke yako yani. Yule achukua milioni 10. Ye afanya nini? Kuna watu, kuna jamani, hii mimi sitaki kuzungumza mambo mengi maana kuna wengine nitawataja majina alafu wataona kama mimi. Kuna mastreka humu wamechukuliwa kutoka nchi jirani hapa kuja kucheza hapa Simba hapa.
Unawakandia.
Yule striker tumtegemea sisi atupeleke mbali na yeye ndo anatufelisha katika ile klabu. Yafika mpaka nusu finali. Lakini mtu mmoja tu kumwacha yule hawawezi, kwa sababu akimwacha atakwenda timu pinzani. Ndo akili zao zilivyowajenga hawa vilabu vikubwa. Kwamba tukimwacha japokuwa hana manufaa wakana hivyo hivyo. Na unajua tukimwacha ita timu pinzani atatubadilikia, ndo akili zao. Kwa hiyo tutengenezeni timu zetu. Tutengenezeni timu zetu, lakini kubwa kabisa na waombeni nyinyi Azam. Nyinyi ndio mtakaofanya mageuzi ya mpira huu wa Tanzania, na nyinyi ndio mtakaofanya ligi kabaki hivi hivi tu. Mtaionyesha tu kwenye TV zenu, mtapata faida zenu nyinyi. Sisi tunataka maendeleo. Kama mmeamua kuja kwenye game, fanyeni game ya maana. Msiletee wachezaji kutoka sijui Komoro, sijui kutoka wapi, majina makubwa kama treni. Mtu aitwa Idris Mbombo, hata kulitaja saa nyingine wakasirika mtu. Acheza na wachezaji wa Coastal Union mpaka dakika za mwisho mpira umekwisha, Azam kapigwa. Sasa huyu sisi wachezaji wetu walipa 500,000, huyu alipo milioni 10. Vichekesho.
Nikushukuru sana mkongwe. Okay, asante sana.
Asante sana, asanteni.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.